Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inapendeza na ni uzuri tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kwa kufanya jambo kama hili atutakabalie. Shani sikufanya, baada ya kufanya ni utakabaliwe lilolifanya. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu ametufundisha mafundisho mazuri katika Qur'ani kupitia kisa cha Nabii Allahi Ibrahim na Nabii Allahi Ismail alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, kutuonesha umuhimu wa kutaka kutakabaliwa lile ulolifanya, hata kama umeambiwa direct na Mwenyezi Mungu fanya kitu kadhaa, usitosheke kwa amishafanya. La, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekutaka ufanye na wewe alhamdulillah ukalifanya, yatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio wao walipoambiwa waijenge Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu, ombi lao rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Maana kwamba si sisi, si uhodari wetu, si mipangilio yetu, si ujanja wetu, si uhodari wetu, ni taufiki yako wewe uliotuafikia tukaweza kulifanya hili tulolifanya. Kwa hiyo umefanya, lakini muombe akutakabalie. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tuyafanyayo na mingineo yote ambayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ayapenda na ayaridhia atutakabalie. Pia nipende kuwapongeza dada zangu walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie na wakithiri wenye kupenda kufanya mambo kama haya. Hii ni ishara nzuri, hii ni dalili mzuri, hii ni alama mzuri ya kuwa wewe wapenda kujua kheri na wapenda wenzako wajue kheri. Wao ndio waliotuomba tuweke kipindi kama hichi ambao kwamba tushirikiane na wao katika kipindi kama hichi cha kila siku ya Jumapili insha Allahu Taala kwa saa za saa 11 ya kwetu Afrika Mashariki, tuwe na kipindi live kupitia mitandao ili tuelimishane machache kutokamana na mengi katika dini yetu. Leo tumechagua mada ambayo kwamba sidhani kwamba kuna binadamu mwenye imani hatohitajia mada kama hii. Maana ndiyo hakika ya kuishi katika imani yako. Nayo ni mada utamu na ladha wa taa, wa ibada, wa imani. Mwanadamu tukipiga mfano haridhii kula tu, bal saa ingine mtu yuala ni kwamba njaa imemshika kilioko mbele, lakini kula, raha ya kula, utamu wa kula ni kile unachokila uwe wakisikia ladha yake, ambao tutakuja kukupa mfano kisha baadaye ni namna gani chakula wakisikia ladha. Na kitu chochote, urafiki, sikuwa mimi na haja kuwa na rafiki tu, nataka nione ladha ya urafiki. Wazazi, nataka nijue ladha ya mzazi. Utamsikia mtu zingine ushtakia, mimi na wazazi kama ambao sina, mimi na ndugu kama ambao sina, mimi nina mke kama ambaye sina, mimi nina mume kama ambaye sina. Yani hajapata test ya kile alonacho. Kwa hiyo sio shabaha, sio lengo kuwa nacho tu, lakini kufikia katika malengo ni kuona ladha na kuona raha kwa kile ulionacho. Alhamdulillah, sisi twashuhudilia alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, twaswali alhamdulillah, twafunga, twatoa zaka, twenda hija kwa waliowafikiwa na ambao hawajenda, Mwenyezi Mungu awape hatua, na wamezokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena. Lakini suala, haya tuyafanyayo, twasoma Qur'ani, Suala muhimu ambalo kwamba kila mmoja napenda ni azime moyo wake kabla mashikio yake. Je, tushawahi kuyaonea ladha test ya haya tuyafanyayo? Sababu kuna alama ya kukionea kitu ladha. Man dhaqa halawata al-iman badhala al-ghali war-rakhis wan-nafsa wan-nafis, anayeonea utamu wa imani hutoa, hajali kukitoa kilokuwa ghali na kilokuwa cha rahisi, kilo cha rahisi na cha ghali atakitoa, cha muhimu chisokuwa na muhimu na cha muhimu, uko tayari kuspend. Leo utaona mtu amenunua nyumba ndogo kwa mabilioni au mamilioni, lakini ukiuliza atakwambia mimi najua kitu gani nafanya, najua ni kitu gani nitakachopata, najua ni kitu gani nitakachochuma, najua kitu gani nitakachokuinvest katika hizi pesa nilotoa. Amezitoa, mempa mtu, amenunua kiwanja pengine milioni 6, milioni 8, milioni 20, milioni 50. Sasa wewe hizi milioni 50 lao ungekaa tu ukatumia kila siku ungezimaliza katika maisha yako? Lakini yeye ameona ladha katika kuchuma pesa, hajali anachokitoa. Tena antibi nafsin, kwa roho yake safi anatoa. Lakini suala, je, tushawahi kuonja halawatal iman, utamu wa iman? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia dhaka ta'amul iman, ameonja testi ya iman. Man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nabiyan wa rasula. Vitu vitatu hivi ukiwa navyo kisawasawa, hatuko kuwa navyo ni vipi? Leo tutataka kuelezea utamu wa imani ni kitu gani. Tutakuja kukuelezea hivi vitu vitatu. Radhiya billahi rabba, umridhie Allah kuwa ndio Rabb, ni ina maana yake marefu. Wabil islami dina, uridhie, sio kukubali, kuridhia, iwe ndio chaguo lako, Uislamu ndio dini yako. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nabiyan wa rasula, umridhie mtume. Tutakuja kukuelezea insha Allah siku za mbeleni, lakini leo nataka kukuonesha kwamba lil imani halawa, imani ina halawa, ina utamu, ina test. Na tutofautishe, kuna haqiqatul iman na halawatul iman. Kuna utamu wa imani na hakika ya imani. Watu wengi waweza kujua haqiqatul iman, lakini ni wachache ambao kwamba wao sadaqu ma ahadullaha alayhi dafa'u halawatal iman fadhaqu halawatal iman. Ni wachache katika ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaiamini dini ya Uislamu, wakatoa thamani ya kupata ya kununua utamu wa imani, wakaonja ule utamu wa imani. Na tofauti baina halawatul iman na haqaiqul iman, hakika ya imani na halawatul iman ni tofauti kubwa sana. Tofauti yake ni kama mtu kusema mimi nina billion, mimi niko na billion dollar. Nimesema mimi mwenyewe licha kuwa na billion dollar hata $100 sina, nimesema billion dollar. Lakini ni tofauti na mtu ambaye hakusema, yeye hajasema chochote, lakini anazo kweli. Nini tofauti ya huyu na huyu? Huyu amesema nina billion, mimi ndio bilionia, lakini hana ndururu, hana hata dola moja. Na mwingine hakusema chochote, lakini watu wanajua kwamba huyu ni bilionia. Tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wana iman lakini hawana halawatal iman. Kuna watu wana iman hawana halawatal iman. Kuna watu wanayo halawatal iman wala hawaizungumzi. Kuna watu wana haqaiqul iman hawana halawatul imani, wanayo, waswali, wafunga, watoa sadaka, watoa zaka, wahiji, lakini hawajaonda testi ya zile wazifanyao. Kinachomvutia mtu katika Uislamu, kinachombakisha mtu katika dini, kinachomfanya mtu afanye afuate, awache yasotakiwa katika dini, si haqaiqul iman. Sikuamini kwamba Qur'ani ni kweli, sikuamini kuwa ni mtume ni kweli tu, yani sikuamini tu ha. Wala sikuamini tu kwamba Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, wala sikuamini tu kwamba swala ni faradhi, wala sikuamini tu kwamba zaka ni faradhi, wala sikuamini tu kwamba kutoa sadaka ni jambo zuri, wala sikuamini tu kwamba hija ni lazima. La, kitu ambacho kwamba kitamvutia mtu sikuwa na kuamini hizi tu, kimvutiacho katika dini ni halawatul iman. Pale anapoonja utamu wa imani, sasa huwa hajali. Ukamwona mtu akisikia muadhini, mwekee dili, mwekee biashara, mwekee harusi, mwekee furaha, mwekee ngoma, mwekee mazungumzo yote, hayathamini. Wakati kama huo hakuna chenye thamani kwake yeye kama ibada, kama taa. Halawatul iman ndio inamvutia yeye sasa. Na unapopata halawatul iman, natija yake kunta as'ada nasi fi dunya, wewe ndio waishi maisha mazuri katika dunia. Hakuna anaoishi maisha mazuri kama yule alioonja halawatul iman. Tena aishi kwa maisha yoyote, umaskini, utajiri, haumbabaishi umaskini, haumbabaishi utajiri, zama zozote atakazokuishi, mji wowote atakaokuishi, maisha magumu, maisha mepesi, maisha ya awe na nguvu, awe dhaifu, awe mzima, awe mgonjwa, ana familia, hana familia, ameoa, hajaoa, ameolewa, hajaolewa. Sababu gani waishi kwa maisha ya furaha? Kwa sababu ashaonda ladha ya imani. Ile imani humtoa katika kuona kwamba kuna kitu kingine chenye ladha yoyote. Utamu wa imani thamani yake ni kubwa sana. Utamu wa imani thamani yake ni ndogo ndogo sana. Utamu kupata kule kupata utamu wa imani thamani yake ni ndogo sana sana sana, ni rahisi sana, lakini natija zake ni kubwa ambazo haziwezi kuelezeka. Na thamani yake indhibat. Vipi wewe utajidhibiti katika dini kisawasawa? Vipi utakuwa na msimamo katika dini yako? Thamani yake ni kujitolea, thamani yake ni kusacrifice katika mambo mingi, lakini natija yake huwezi, hakuna weza kukusifia natija yake kiuhakika. Utamu wa imani huonjwa na hakuonekani kwa macho. Utamu wa imani huonjwa ndani ya roho, ndani ya moyo, lakini huwezi kuuona kwa macho. Mtu yoyote mwenye imani ya kisawasawa, wallahi alazim, aloonja utamu wa imani ana peace of mind. Lau ukagawanywa ule utulivu alonao kwa watu wa mji walonao au hata kwa nchi, ingewatosha. Hababaishwi na matukio korona korona, akababaika, la, hababaishwi. Sijui kumeingia kitu gani, hababaishwi. Yeye yuangalia mimi kwa namna gani nitamridhisha Mola wangu, fahasb, tosha. Utamu wa imani ni ule ukufikiao ukiambiwa chakula kimepanda, ukawa utasema kimepanda kwetu, kimepanda kwa Mungu, kimekuwa ghali kwetu, kimekuwa ghali kwa Mungu, kimekuwa shida kwetu, kimekuwa shida kwa Mungu. Ikiwa kwa Mwenyezi Mungu hakuna shida, mimi ni juu yangu kujua namna gani nitatekeleza ibada ya Mola wangu, na yeye ni juu yake atajua namna gani ataniruzuku mimi. Huku ndio kuonja tamu ya imani. Utamu wa imani ni ule ambao kwamba humpa mumin akawa ana fali njema siku zote. Kila matatizo yakizidi, ye huzidi kupiga fali. Kuwa na thika billah, wa trust kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kwamba haya matatizo yanaonifikia na hakika kuwa Mwenyezi Mungu amenipenda.
Nikupe mfano. Saa ingine utakwenda kwa daktari akufanyie test, tena daktari anaoaminika na testi zinaoaminika, sio testi mara utasikia ni kweli, mara uambiwe tumefanya testi kadhaa zimetokea ni makosa, kuna ikhtilafu za mashini. La, test kisawa sawa mahala panapoaminika, daktari akakwambia bwana, wewe una sukari, wewe una cholesterol, wewe una pressure, wewe una kadhaa, wewe una kadhaa, kwa hiyo tahadhari na kitu kadhaa, tahadhari na kitu kadhaa, tahadhari na kitu kadhaa, tahadhari chaweza kukufanya paralyze, chaweza kukosesha macho, chaweza kukukosesha, chaweza kukupa stroke, chaweza kukuondosha kabisa katika maisha yako ya duniani. Ukatoka wewe kwa daktari kama ule, ukaenda kwa daktari mwingine akakufanyia testi vile vile, akakuelezea maradhi yale yale aliyokuelezea daktari, lakini yule yule daktari wa kwanza, lakini huyu wa pili akakwambia haina neno, waweza kula hata kama utapata stroke, wataka kula, hata kama utaparalyze wewe kula, hata kama utakuwa kipofu kula, hata kama utakuwa duko kula, hata kama utakufa kula. Huyu wa kwanza amekuweka katika al-inaya al-murakkaza, yani amekuweka katika miko, sisi tunaita miko. Sasa wewe umeshapewa vitu kadhaa usile kwa ajili ya afya yako. Huyu wa pili maradhi ameyakubali ni yale yale, na vitu ambavyo kwamba hufai kula avikubali ni vile vile, lakini akakuruhusu. Utaona upi anayekupenda katika wale wawili. Sasa yule almu'min aloonja tamu ya imani, matatizo kwake anaona kama ni mfano wa daktari anayekwambia usifanye hichi usifanye hichi, kwa sababu matatizo kwake yeye yanamsafisha na madhambi, yanamkurubisha katika taa. Narudia tena mara pili, ndugu zangu, kinachokuvutia wewe katika dini si hakika ya imani, ni utamu wa imani. Hakika ya dini kuweza kuzielewa ni kazi rahisi. Kujua kwamba mtume ni wa kweli, swala ni wajibu, ni rahisi sana. Mwenyezi Mungu ndo aliumba mbingu na ardhi, kuna pepo, kuna moto. Hii haya watu wengi wayaamini, lakini utakuta Waislamu kwa idadi miliar wa 500 milioni, Waislamu waliokuwa wengi sana, miliar, mabilion kwa mabilion, trillion sijui na 500 million Muslim waamini haqaiqul iman, lakini hawana ladhatul iman. Wengi hawajapata ladhatul iman. Ukiwakuta wao wenda tofauti na maelezo yanayoelezwa katika Qur'ani. Kipi kilopungua? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, wa'ada Allahu, sikiza, wa'ada Allahu, ameagiza Mwenyezi Mungu. Aloagiza ni ambaye hashindwi, ni ambaye harudi nyuma katika maagizo yake, habadiliki, havunji. Ameagiza kitu gani? Alladhina amanu, amewaagiza wale waliokuwa wamemwamini, waamilu salihati, na wakafanya kila yanaostahiki kufanywa, yanaosilihi kufanywa. Amewaahidi kitu gani? La yastakhlifannahum fil ardhi, atawafanya wao ndio waendeshaji, wapelekeshaji hii ni ardhi. Kwa nini leo Waislamu hatuko hali namna hiyo? Kwa nini waumini leo hatuko hali kama namna hiyo? Tukiangalia Waislamu juu ya wingi wao, juu ya utajiri walionao, wamiliki mali ambayo kwamba hayatuwezi kuyazungumza. Hakuna matajiri ulimwenguni kama wa Kiislamu. Wana starehe miji yao kuna starehe, kila aina starehe. Miji ambayo kwamba haina barafu wameweza kuileta barafu. Miji ambayo kwamba ni desert, haina msitu, kumetiwa misitu, maforest ndani ya madesert wametengeneza. Lakini utakuta laysat kalimatuhum hiya al-ulya, kilma cha Waislamu sicho kikubwa, kilma cha Waislamu sicho kiliokuwa juu, kilma cha Waislamu sicho kinachosikilizwa.
Mambo hayako mikononi mwao. Na ukiangalia upande mwingine wasokuwa Waislamu, kila kitu ndo wanacho wao, ndo wanaopelekesha mpaka nchi zinaoishiwa na Waislamu. Sababu kwamba Waislamu wamejua haqiqatul iman walam yadhuqu halawatal iman. Tumejua hakika ya imani tu, lakini ladha ya imani, utamu wa imani bado hatujaupata. Haqiqatul iman ni kitu na halawatul iman ni kitu kingine. Usitosheke kuwa wewe ushajua haqiqatul iman, ushazijua hizi ibada, lakini angalia, ushawahi kupata testi ya hizi ibada? Ukipata utamu wa imani, hujali kutoa chochote, hujali kutoa wakati, hujali kuspendi mali, hujali kuspendi roho yako kwa ajili ya kuwa maadamu hili jambo mimi nikispend nitapata test zaidi ya imani yangu. Alhaqiqatul ula, hakika ya kwanza ni kama nilivyoelezea, utamu wa imani ni kitu huonjwa, utakifeel in your heart, deep in your heart, lakini you can't see that, huwezi kukiona. Nikupe mfano, lao tujalie wewe wala chakula kizuri kile chakula, na wewe una njaa na chakula chenyewe, manake tuseme umekuja nyumbani au umekwenda hoteli, ni mume mwambia mke wako, mimi natamani sana leo kula kitu fulani na nasikia njaa sana, natamani chakula chako, au mke akwambia niletee kitu kadhaa na kitamani sana na nina njaa sana. Kile chakula unachokila wewe na haswa una njaa na ni chakula wakipenda, ni tabu kuweza kumsifia mtu hata kama yuko clever kiasi gani, ni hodari, ni mwerevu kiasi gani, huwezi kumsifia kile chakula, ile testi unaohisi wewe. Yule mtu awe ni hodari atakavyokuwa, yani uweze kumsifia ile testi unaohisi, hawezi kuhisi ile testi yako wewe. Basi utamu wa imani ni zaidi ya hivyo. Je, yawezekana wewe kuweza kumkinaisha mpaka akaelewa, nimeelewa testi yake aina kadhaa aina kadhaa, kumbe wasikia namna kadhaa na namna kadhaa? Huwezi. Utajaribu namna utakavyojaribu, lakini huwezi kumsifia. Lakini wakati sasa ukimwambia bring me once more, nipe nyingine, niongezee tena bwana. Wakati ule unapozungumzia kitu kama hiyo, ukaagizia tena mara pili, ukaagizia tena mara tatu, tutasema kama ni mke atamwambia mume wangu leo umekipenda sana chakula, umeongeza mara tatu. Au mume, mke wangu umependa sana leo chakula, mara tatu kuongeza. Lao tufaradhie njaa hii ulionayo, shikani hapa nilipopazungumza, chakula umekila, una njaa, ukakipenda kile chakula ukaengeza. Hapa ndipo nataka mpashike. Umefanya nini? Ukaengeza mara pili, ukaengeza mara tatu, engeza tena moja, engeza tena moja. Sasa tujalie kile chakula hukipendi au hakina ile testi uitakao, ukionja tu, mmeshiba, asante bwana, unajua sikuwa sina njaa sana. Tofauti iko wapi? Ladha, test. Kile umekisikia test, bado wewe una njaa lakini hutaki kuongeza, pengine kile ulotiliwa hukukimaliza, ni kuwa hukupata test. Hata leo ukaambiwa basi maliza hicho bwana, mume wangu si umalize tu hicho. Asante mke wangu, unajua leo tumbo unajua haliko sawa, nasikia ninajaajaa gesi sana, hey, sijui hata kakurai vipi, kwa sababu hujapata test. Utatosheka na kile kile chakula kichache. Mumin ni katika namba ambayo kwamba it's very hard, Ni namba ambayo kwamba hatuwezi kuitaja ni namba ngapi. Huwezi kumnunua wala huwezi kumuuza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshaonja test ya imani. Kwa hiyo tutakuta katika maelezo yangu dalili kubwa ya kuwa wewe umeonja tamu ya imani ni kutaka kuongeza kile ulokionja. Ikiwa yule alokula kile chakula akakipenda, atakwambia niongeza, au kwa lugha nyingine atakwambia nimeshiba, lakini natamani ningekuwa na tanki extra ya tumbo nikaongeza hichi chakula kiko tamu sana. Kwa hiyo kule kutaka kuongeza ndio dalili ya kuonesha yeye ameonja kitu gani, tamu ya kile chakula. Suala ndugu zangu, kila mmoja ajiulizie, je, twapenda kuongeza kile tunachokiamini? Twapenda kuongeza swala? Twapenda kuongeza kusoma Qur'ani? Twapenda kusikiliza darasa? Twapenda kusikiliza mawaidha? Twapenda kuzungumza maneno ya kheri? Twapenda kusikiliza mambo ya kheri? Twapenda kueneza amani? Twapenda kueneza usalama? Twapenda kueneza habari nzuri? Umetoa leo, umempa maskini shilingi 100. Ukiwa umeonja utamu wa kutoa, hutoi tena 100. Umetoa 1000, hutoi tena 1000. Umesoma juzu moja, husomi tena moja. Umeinuka usiku ukaswali qiyamul layl, umeonja ladha ya kuinuka usiku kuzungumza na Mola wako, huwezi kuacha. Lakini wengi wetu hatuinuki usiku ila tunawapona matatizo. Hatukuinuka kwamba tumeonja testi ya usiku, tumeinuka kwamba tuna matatizo yametuinua usiku, na ni tofauti kubwa sana. Leo wewe umealikwa darasa na ukhti zako kutoka Amerika. Ni madarasa mangapi umealikwa? Je, utatamani umeambiwa tutakuwa na darasa kila wiki mara moja? Kuonja testi ya imani ni kusema tunataka kila wiki, kila siku, kila wiki, kila siku. Wiki once a week haitoshi. Ya reti tutapata kila siku, lakini waweza kuyapata kila siku. Alhamdulillah, ulimwengu wa sasa umekuwa mwepesi. Kwenye mitandao kila siku madarasa yako, mashekhe tele wazuri, mahodari, mafasaha, wana ikhlasi, wana uchamungu. Kuonja utamu wa iman katika kusikiliza mawaidha ni kutaka ziada, uongezewe. Imani siku zote tutalibuka bil mazid, ya kutaka wewe uzidishe kwa kile ukifanyacho. Kile ukifanyacho uzidishe kila siku. Yule anayetosheka na kichache katika sihaba mimi uswali, sihaba mimi mmetoa, sihaba mimi mmefunga ngaa siku moja, sihaba mimi mmemtaja Mungu mara moja, sihaba mimi nimeswali, maana yake lam yadhuq halawata al-iman fi tilka taa, bado hajaonja utamu wa imani katika ile taa aloifanya. Leo utamsikia, twakubaliana, utasikia fulani amefungua kampuni nchi fulani, mara amefungua nyingine, mara amefungua nchi nyingine, mara amefungua nchi nyingine, au mji mwingine, mji mwingine, watatu, wanne. Kuna wengine biashara, leo amefungua hii, kesho anafungua biashara hii, kesho anafungua biashara hii. Nini? Ameonja test ya ile biashara. Leo tuangalie, kuna watu wafanya kazi throughout 7 days a week, siku 7 mfululizo, hataki kupumzika. Nini? Ameonja tamu ya kufanya ile kazi. Tuache wale vibarua wafanyakazi wameonja testi ya kupata ule mshahara. Lao hakupata, tambia mimi bwana Jumapili au mimi Ijumaa. Wachache wanaopumzika Ijumaa kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo anayeonja utamu wa imani hakubali katika kile alokionja, ila atatafuta kufanya ziada. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu atuambia fakum minal imani fi mazidi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadathum imana. Kwa sababu gani? Washaonja. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah. Muumini siku zote anapotajiwa mambo ya Mwenyezi Mungu, anapokumbushwa Mungu, anapokumbushwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, anapokumbushwa uzuri wa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, hubabaika nyoyo zao. Akajiangalia, kweli mimi ni nastahiki kuitwa ni muumini? Mimi nababaika, mimi nafanya yatakiwao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna, na anaposomewa Qur'ani, anapoisikia ile Qur'ani inaposomewa hasemi funga haraka, zima haraka, tosha hapo. Zadathum imana, huwazidishia wao imani. Kwa sababu gani? Ameonja. Shani ni katika kuonja. Wallahi ndugu zangu, unapoonja utamu wa imani, la tasmah li sarifin, huwezi kuzipa sababu nafasi. Kama si kitu kadhaa singekwenda darasani, bali utakiambia kile kitu kadhaa, samahani, nina darasa. Wala liaqabatin, kama si watoto, kama si mume, utatafuta kila aina njia. Kama si mke, kile ulokionja ukipate. Leo twaona wapendao mipira watatafuta kila njia walete zile chaneli mpaka nyumbani mwao. Wapendao vipindi watatafuta njia, na kikiwa hazifanyi kazi watapiga simu huku na huku mpaka wahakikishe chaonesha nini ameonja test ya kile kipindi. Lakini tujalie leo hukupata kuhudhuria darasa, utafanya kila njia usilale mpaka ulisikize lile darasa. Leo hukupata kusoma uradi, utafanya kila njia usilale mpaka usome ule uradi. Leo hukumtaja Mwenyezi Mungu, utatafuta kila njia mpaka umtaje Mwenyezi Mungu. Leo hukumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utatafuta njia mpaka umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hukumsaidia maskini, utatafuta kila njia mpaka umsaidie maskini. Tofauti kule ulionja utamu wa machezo, utamu wa vitu ambavyo kwamba havifai, utamu, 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 huku hujaonja. Tuelewe, mtu yoyote aliyoko hapa ardhini, idha ghayyara qana'atahu bimablaghin min almal walau kana milyarat intaha inda Allah, hadha alinsan thamanuhu hadha almablagh. Kuna watu wao hamu yao ni kutuma pesa, hawataki chochote, hamu yao hajui hili wala hili, yeye hamu ni kuingiza pesa. Mwanadamu kama huyu, thamanuhu hadha almablagh yakhruju an mabdaihi an qimatihi an ahdafihi muqabil mablagh. Hataki kujua, atatoka katika malengo yake, atatoka katika mabdai yake, atatoka katika kima chake, value yake, ye muhimu apate pesa, hataki kujua. Wewe una malengo, umeletwa hapa, una lengo, lengo lako ni kutaka umjue Mola wako. Lakini ikiwa wewe umejua yale malengo yako, umejua thamani yako, umejua vision yako ni kitu gani, hata ukaghuriwa, hata ukatakwa, uko tayari kupoteza mamilioni yote ya pesa, lakini ulifikia lile lengo ambalo kwamba umetoa hapa. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makureshi walipokuja Wakamwambia ami yake Abu Talib, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, zungumza na mtoto wa ndugu yako, ikiwa ataka mali tutampa mali awe tajiri, tajiri kutushinda sote. Ikiwa ataka cheo tutamfanya yeye awe mfalume wetu, kiongozi wetu, awe ndio mkubwa wetu. Ikiwa ataka cheo tutampa cheo kikubwa. Ikiwa ataka mke tutamwozesha binti ambaye kwamba ndio katika afkhar banatena, binti ule mzuri katika mabinti zetu tutamuozesha yeye. Akitaka chochote cha dunia tuko tayari kumpa, lakini asituelezee hii dini yake. Vipi ilikuwa msimamo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini, lau wakachukua jua, kuna kitu cha thamani zaidi ya jua, wakalichukua wakanambia hili tutakupa. Wal qamara fi yasari, wakachukua na mwezi. Sisi Waswahili tuna tabia kwambia ukiniangulia mwezi sitaki. Saa ingine mtu utasikia humrai mwanamke nitakupa utakacho, au mwambia mwanamume ndo nioe. Hii haitokei, maelezo tu. Mwanamume amtaka mwanamume haoni asikii, niko tayari unioe, nitakupa utakacho, takupa mwezi. Mwambia sikutaki, sikutaki. Au mwanamke ndo mimi tayari nitakuoa, nitakununulia utakacho, nitakupa utakacho, mimi sitaki. Wal qamara fi yasari, na mwezi pia mukanipa kwa mkono wa kushoto, jua mkono wa kulia, mwezi mkono wa kushoto. Ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Siwezi kuata mambo ya kueneza Uislamu, siwezi kuata mambo ya kutangaza Uislamu, siwezi kuata mambo ya kuufanya Uislamu mpaka udhihirishe Mwenyezi Mungu au mimi nife na hali namna hii. Lakini huwezi kunighuri na kitu kingine. Leo kuna watu wako tayari kuiuza dini yao bigharadhin yasirin min ad-dunya, kitu kichache katika dunia. Yule anayetafuta utamu wa imani haruhusu kitu chochote kiwe ni roadblock, kiwe ni pingamizi baina yake yeye na ule utamu wa imani. Utakuta sengine, ndugu zangu, sababu chache, sababu ndogo tu ya kuacha wewe kupata faida katika dini yako, kupata kusoma katika dini yako, kupata kuwa karibu na Mola wako, kupata kuinunua radhi ya Mola wako. Lau ungeonja testi ya kile kitu ungeweza kukubali. Leo utakuta sengine mtu uko tayari, mvua yanyesha, lazima ende harusini. Mvua bwana hiyo, angalia magurumo nini, bwana atakasirika sijui nini. La, ni yeye ameonda testi ya ile harusi. Na mambo mengine pia. La tasmah li insanin zairin ziyaratan abiratan an yulghi hudhura ad-dars. Ama mtu alioonda utamu wa kitu, mtu atakuja kumtembelea, bwana mimi naja, mimi sitopatikana, nina shughuli kadhaa na kadhaa na kadhaa, mimi leo nina darasa, tafadhali sitokuwa na time, utanisamehe. Mimi leo nina dhikri, mimi leo nina kusoma Qur'ani, mimi saa fulani nina kadhaa. Haruhusu kitu kingine chochote kimkatishe na kile alokipatia test na kile alokipatia ladha. Na tujue vizingiti ni vingi, pingamizi ni nyingi na havimuachi mwanadamu, lakini ukionja utamu wa imani havikuchukui vizingiti kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wale watu ambao kwamba wao ni katika sabiqina, kwamba wao watanguliza mambo ya Mungu, hawana hofu wala hawahuzuniki, sababu wameonja utamu wa imani. Wale almuwahiduna wanaomtambua Mwenyezi Mungu kisawasawa, wakawa na hakikatu tauhidi, ni tofauti sana na wale dhiafu dhauq, wenye dhauku chache. Ukiwa na dhauq test iliyokuwa kubwa, huwezi kuondoshwa katika kile ambacho kwamba wewe umekitesti. Si usingizi utakukataza wewe, usingizi hauwezi kukukataza.
Hauwezi kunyima raha, hauwezi kunyima darasa, hauwezi kunyima sadaka, hauwezi kunyima kufanya ibada, hauwezi kunyima kusoma Qur'ani, hauwezi, hakuna kitu chochote kitaweza. Lakini utamu wa imani mara nyingi huja kwa asili ya mapenzi. Wajua mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuweka sajiyatul hubbi, maumbile ya mapenzi. Mwanadamu lazima apende, lazima. Na kupenda, kuna kupenda aina mbili, hakuna aina tatu. Imma alhubbu fillah au alhubbu ma'a Allah, kukipenda kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kukipenda kitu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nataka tuwe makini sana nikielezea masala kama haya. Imma alhubbu fillah au alhubbu ma'a Allah. Tofauti iko wapi? Alhubbu fillah, kitu chochote tataallaqu bihi min ad-dunya yusrifuka an halawati al-iman. Kitu chochote ukifungamana nacho cha kidunia, huyo kitakuondosha katika utamu wa imani. Kwa sababu adui mkubwa, sumu mkubwa ya kukosesha ladha ya imani ni kuipenda dunia. Tuelewe kama nilivyozungumza, kuna maneno ya undani sana. Hubbu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nayo hii ndio ainu tauhidi. Na hubbun ma'a Allah, na hii ndio ainu shirki. Tofauti yake ni nini? Insanun yuhibbu Allah, kuna mwanadamu ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tando za mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu ni wewe umpende mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwapende wazazi wako kwamba Mwenyezi Mungu ametaka uwapende, upende maswahaba za mtume, upende waja wema, upende Waislamu, hata umpende mke wako maadamu ni mwema kwa ajili ya ule wema, kwa sababu Mungu apenda uwapende watu wema. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wawapenda wanazuoni wenye kufanya mazuri, wapenda kila kheri, wafurahia kila kheri, wapenda misikiti, waipenda Qur'ani, wapenda amali njema, wapenda watu wenye imani, hata kama ni maskini. Wawaepuka matajiri wenye kibri, hata kama wana nguvu. Fahalawatul iman, utamu wa imani asa msingi wake mkubwa hubbun fillah, ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sadiq wala ubaligh, please trust me, niamini. Pale unapompenda mke wako, mke yule ni mkweli, mke yule ni mcha Mungu, mkweli, mke yule ameshika taa, au umempenda mume wako kwa ajili mume wako ni mtu yuwa kufundisha mambo ya kheri, yuwa kukumbusha mambo ya kheri, yuwa kukataza mambo ya shari, yuwa kuepusha na shari, yuwa kuepusha na balaa, yuwa kuepusha na fitna. Hii ni far'un min mahabbatillah, ni moja katika sampuli, ni moja katika aina, ni moja katika design za kumpenda Mwenyezi Mungu. Ama alhubbu ma'a Allah ainu shirki, kupenda pamoja na Mwenyezi Mungu ni ainu shirki. Vipi? Antuhibba insanan, ni umpende mtu baidan anillah, wamjua huyu uko mbali na Mwenyezi Mungu, haswali, hafungi, hajali kufanya maasia, lakini wewe umempenda kwa sababu tantafiu minhu, lakini wewe nitizama, lakini wewe niangalia, lakini huyu bwana haoni haya kufanya maasia. Wajua kuna tofauti kumpenda, kuna na tofauti kuwa na yeye. Waweza kuwa mtu kukusaidia lakini humpendi wewe, humpendi, wampenda kwa maana lau hutaki limfikie baya, nini ni msaada wako? Hutaki anasihiwe, hutaki audhiwe, wewe humnasihi, wewe humwedhei, nini? Waogopa sijakakata ule msaada.
Kwa hiyo ukaona msaada wake, bila ya yeye wewe huwezi kuishi, bila ya yeye wewe huwezi kuwa wewe. Hili ni shirki. Yaani kwa lugha panufu, umpende mtu ambaye kwamba yuwakusaidia katika kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu na yeye huwa ndio sababu ya kutokwenda kuswali, huwa ndio sababu ya kutofunga, huwa ndio sababu ya kutotoa zaka, huwa ndio sababu ya kutohiji, huwa ndio sababu ya kusengenya, huwa ndio sababu ya kueneza mabaya, huwa ndio sababu ya kutazama mabaya, huwa ndio sababu ya kukata kizazi, huwa ndio sababu ya kutukana watu. Huyu haitakiwi kupendwa. Lakini lazima tukubali kwamba mwanadamu haiwezekani asipende, lakini ni mapenzi aina gani? Lazima we upende, lakini wapenda kwa mtazamo gani? Wapenda kwa aina gani? Kila aina ya mapenzi humimina katika sehemu moja. Ukipenda waja wa Mungu ni suala, je, wakuvutia na wewe kufanya mambo ya Mungu? Ukipenda waja wa shetani ni wale wakuvutiao kufanya mambo ya shetani. Na yatakiwa mtu kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kukupa mapenzi ya waja wema. Angalia katika athari imekuya, alhamdulillahi alladhi razaqani hubbu Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu alioniruzuku mimi kumpenda Aisha. Mpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kumuhimiza katika taa, kumuhimiza katika ibada, kumpa utulivu katika ibada, kumpa utulivu katika taa, kumpa utulivu katika tablighi, kuelimisha watu. Kwa hiyo wewe wale uwapendao wanaoishi karibu na wewe, wale ambao kwamba wakutegemea wewe, je, ni sababu ya wao kumtii Mwenyezi Mungu au ni sababu ya wewe ule mpendaye imekuwa wewe ni sababu ya kuwa wewe wamtii Mwenyezi Mungu kwa kumpenda yeye? Yoyote ambaye kwamba mapenzi yako ukimpenda yeye hayakukurubishi na Mwenyezi Mungu, hayakuweki mbali na maasi, hayakuweki karibu na taa, hufai kumpenda mtu kama huyo. Nikupe kwa ufupi, kitu chochote, sawa iwe ni mtu, sawa iwe ni kitu, sawa iwe ni chochote, kazi yoyote, ikiwa waipenda kazi ile, je, ile kazi ya kufanya wewe usimkosee Mola wako, ya kufanya wewe uwe karibu na Mola wako, ya kufanya wewe uwapende familia yako, ya kufanya wewe uwaheshimu majirani zako, ya kufanya wewe uwaunge kizazi familia yako, hiyo ndio hubbun fillah. Na kitu chochote, iwe ni mtu, iwe ni gari, iwe ni nyumba, iwe ni kipindi cha TV, kitakuweka mbali na swala ya jamaa, kitakuweka mbali na kusoma Qur'ani, kitakuweka mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu, kitakuweka mbali na kumswalia Mtume swalla sallam, kitakuweka mbali na kuunga familia, kitakuweka mbali na kumsaidia jirani, kitakuweka mbali kuwaheshimu wazazi, kitakuweka mbali kuwasimamia watoto wako haki, kuwapa watoto wako haki yao, kitakuweka mbali na kutekeleza jukumu la mke wako au jukumu la mume wako. Hiyo mahaba hayo hayatakiwi. Nikupe mfano. Kuna machezo watu hucheza, shaddul habli, ile kuvuta kamba. Watu watabaki huku watatu, kule watatu, au pengine mtu mmoja na watu watatu wavute. Wakikuvuta ni maana wewe umekwenda kwao, ukiwavuta ni maana wao wamekubali kuja kwako, umewashinda. Suala, je, wewe wawavuta watu upande wa Mungu au wewe wavutwa na watu wa upande wa Mungu, au wawavutia watu upande wa shetani, au wawavutia na watu ambao ni upande wa shetani? Ujue yoyote atakaye kukuvuta umekubali kuwa uko kwao. Ni watu gani wanaokuvuta? Ni mambo gani yanayokuvuta? Ni miondoko gani inayokuvuta? Leo tujiulize, twavaa kwa mitindo ya kina nani? Twala kwa mitindo ya kina nani? Twatazama kwa mitindo ya kina nani? Twasikiliza kwa mitindo ya kina nani? Twazungumza kwa mitindo ya kina nani? Twasherehekea kwa mitindo ya kina nani? Twahuzunika kwa mitindo ya kina nani?
Yoyote atakaye kukuvuta ujue wewe wahesabiwa uko kwao. Hakuna sehemu tatu, ni sehemu mbili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ima uvutwe na watu wa peponi au uvutwe na watu wa motoni. Ima wewe umvute mtu mtie peponi, ima mtu akuvute yeye akutie motoni. Nasallallahu salamata wal afia. Yoyote atakaye kukuvuta ila mahabbati dunya, ila ta'dhimi dunya, ila ma'siyati llah, ibtaid anhu, muepuke. Hata kama ni mume, kaa naye mbali. Mume akwambia nataka tutoke, ujipake lipstick, uso wazi, ujitie mawanja, ujifukize, hoyo ukuvuta motoni. Mume lakini yuwakuvuta ujistiri, ujiheshimu, uwe na murua. Mume hukuvuta kwenye story ambazo kwamba hazifai, kumsengenya fulani, kumtaja fulani, kumzungumza huyu kwa ubaya hili, hoyo hafai. Ndugu, mzazi, rafiki, hata mwalimu, hata shekhe, yuwakuvutia wewe katika uadui, katika utesi, katika kugombana, katika kukatana, katika kusengenyana, katika kuaibishana, katika kuaziriana, hafai. Achana naye. Lakini mtu ukuvuta ila tawadhui, ila nasiha, ila alkhushui, ila tadhalluli, ila tawasuli, ila taqarubi, ila tahabubi, akuvutia mupendane, musameheane, mushikane, musaidiane, muhimizane katika taa, mukimbizane katika masia. Wavutika na hoyo. Kwa hiyo alhubbu fillahi yuzidu hubbaka lillah, ukipendacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hukuzidisha wewe mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Chochote ukipendacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kitakuongeza wewe mahaba ya kumpenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote ukitakacho kukipenda si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakikurubishi kwa Mwenyezi Mungu, kitakupunguza mahaba au kitakukosesha mahaba ya Mwenyezi Mungu. Na kwa mahaba tu ndo waweza kupata testi. Huwezi kunena mimi napenda mimi chakula fulani ni kila husikia raha lakini sikipendi. Haiwezekani. Shati ukipenda ndo utakisikia raha. Vipi utaweza kupenda? Vipi utaweza kupata tamu ya kile ukipendacho? Si twapenda Qur'an, twampenda Mwenyezi Mungu, twampenda Mtume swalla sallam, twapenda kuswali, twapenda. Vipi tutapata halawa, utamu wa hivi sasa? Shati tuyue kwamba sisi hapa duniani hakuna kitu ambacho kwamba ni very more extraordinary important kama wakati. Time is money. Wakati ni kitu thamani sana. Ule wakati tutumie katika kupata test ya kile tuliowekewa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo, madhumuni, dhamiri, sababu, illatu wujudina, hikma ya kupatikana kwetu ni kuweza kutekeleza ibada. Sio utekeleze tu, uweze kupata test ya hii ibada. Tukielewa kwamba time ndiyo kitu muhimu sana kwa mwanadamu, basi twataka tuutumie huu wakati, kila wakati twautumia katika taa, katika maarifa, katika kumjua Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu msikilizaji, elewa, kila utakapokumpenda asokuwa Mwenyezi Mungu, kila utakachokukipenda kisokuwa cha Mwenyezi Mungu, ujue ndio waanguka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya mufassirina hii aya alituelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana nyumba, alikuwa hana mashamba, alikuwa hana hayawani, hamiliki katika dunia, lakini aliambiwa yeye wa huwa bil ufuqil a'la, alikuwa juu kwa taa, hakuwa juu kwa kumiliki, alikuwa juu kwa taa, kwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumin kima chake ni kufanya ibada, ni kupata tamu katika ibada. Sharaful mumin qiyamuhu billayl, utukufu wa mumin ni kufanya ibada usiku.
Utisho, personality ya mumin, istighnauhu anin nas, kutomwambia huyu nahitaji hichi, nataka hichi, nataka hichi. Waweza kusema kama kuna mtu ataka kusaidia jambo fulani, basi tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, lakini kwenda tu mimi nataka kadhaa, nataka kadhaa, haitakiwi. Kila mwanadamu akiwa karibu na Mwenyezi Mungu huepuka yale mambo madogo madogo, safasi fil umur, mambo yasokuwa na kima. Utakuta wale watu waliojua tamu ya imani wako mbali na kuteta, wako mbali na kutukanana, wako mbali na kugombana, wako mbali na kukejeliana, wako mbali na kukatana, wako mbali na kusengenyana, wako mbali na maneno yasokuwa na maana. Wallahi ndugu zangu, 9% ya maneno ya watu wengi hivi sasa ni maneno yasokuwa na maana, yasowakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumin utukufu wake ni moyo wake uwe umefungamana na kila kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matakwa yake ni makubwa, maono yake ni makubwa, vision yake ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote utamuona yeye huenda mbio. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun, e mwanadamu wewe ni mwenye kusumbuka. Kusumbuka kwa ajili gani? Kutafuta upate kiwanja, upate gari, upate helikopta, upate. Innaka kadihun ila rabbika, wasumbuka kwenda kwa Mola wako. Kadhan, kusumbuka kule kwa kukubwa. Famulaqi, patiliza. Inna ila rabbika ruj'a, wewe utarudi kwa Mola wako. Utarudi vipi ikiwa hukujiandaa? Leo kila mmoja, kila mwenye akili, madada zetu waliokuwa Amerika, wakati wanataka kuja vacation Kenya, kila mmoja hukwambia ndege gani bwana ambayo kwamba tunaweza kupata mzigo mwingi na mzigo mwingi na mazawadi kibao kibao, ajue yuarudi nyumbani. Sasa tuambie tuarudi kwa Mola wetu, tutarudi vipi? Yabdhulu waqtan thaminan lihadafin nabil, mumin hutoa wakati wake wote, huwa uko na program, uko na thamani, uko na value kwa jambo ambalo kwamba ni kubwa, nalo ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Ama mtu ambaye kwamba yeye huishi kwa kila bikulli naiqin, kila chochote yeye uko tayari, mimi niko free. Mi ushangaa kusikia mtu zingine kukwambia sina kazi yoyote, mi time nyingi niko free. Yani wewe Mungu amekuumba, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, Mungu amewaumba tu hakuna chochote, wa annakum ilaina la turjaun, hamutorudi. Fataala Allahul malikul haq, Mwenyezi Mungu ametukuka, hawezi kukuumba namna hiyo hiyo. Usipojishughulisha kwa khairi, utajishughulisha kwa shari. Shughulishe mambo ambayo kwamba la tuqaddim wala tuakhir, hayana natija yoyote. Kukesha kwa mambo ya upuzi, kukesha kwa mambo yasiokuwa na maana. Pangine wengine utawakuta ukesha ni kusengenya, kumtaja aibu za ule, kumtaja huyu, kumtaja ule, kutaja hili, kutaja lile, hayana maana. Au zipindi baada ya kipindi, sinema baada ya sinema. Pangine nkuzungumzia pesa tu yeye, namna gani pesa, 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 moyo wake kila ukikaa pesa, pesa. Wanawake tu saa zote nkutaja wanawake, wanawake, nkutaja wanaume. Mimi natamani mume wangu kama fulani, natamani pate mume fulani. Yeye fikra zake ni mume tu, huyu fikra zake ni mke tu. Maneno yasokuwa na maana. Na sisi sote twajua hakuna kitu wallahi jamanini chenye thamani zaidi kwa mwanadamu kama wakati. Dalili, sikiliza makini nimalizie hapa. Maudhui yetu haijamalizika, tutaendelea. Naomba wiki ijayo tuendelee na haya haya, UTAMU WA IMANI part 2. Nikupe dalili ya kuonesha wakati ndio kitu thamani zaidi kwa mumin, atakakitumie kwa kutafuta kitu muhimu, nacho ni utamu wa itaa, utamu wa ibada, utamu wa imani. La qadar Allah, Mungu asijalie, Mungu asitujalie, umekwenda hospitali Umeambiwa una maradhi mabaya sana na lazima yafanywe operation na yahitaji a lot of money, pesa nyingi sana, na wewe humiliki ila nyumba yako. Ukaambiwa sasa utafanya iye na ni very urgent, ni kwa haraka sana, fanya iye ni kuuza nyumba. Wallahi mwenye akili hatotaraddad hata kidogo kuiuza ile nyumba kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Unataka nini wewe? Nyumba unayo, kwani hufi? Lakini bado nataka niwe nao wakati wa kuketi. Uko tayari zile pesa alotuma kwa miaka 20 au 30 aje auze kwa ajili ya kufanyiwa operesheni, hajui itakuwa successful au itakuwa haitofaulu, itafaulu au itafeli. Nini kukimbilia apate time ya kuishi. Leo tukadirie tuko kwenye sherehe hivi, tuko mahala tumekaa watu 10, 20, 30, 100. Aje mtu ashike noti, shika dola 5,000 na azipige moto, azichomele mbali. Kuna watakao kusema mjinga huyo, kuna watakao kusema mpumbavu huyo, kuna watakao kusema hana akili huyo, kuna watakao kusema mwandazimu huyo. Kwa nini? Mmechoma pesa, mmezichoma pesa. Lakini kweli leo ni wangapi twapoteza wakati kwa kitu kisokuwa na maana? Hatujiiti wandazimu, hatujiiti wajinga, hatujiiti wapumbavu. Ni kweli pesa zina thamani kushinda wakati? Na nyinyi mwajua wazungu wenyewe wanamsemo, wanasemaje? Time is money. Ule wakati wenyewe ndio pesa. Ni wangapi leo twachoma wakati wetu kwa mambo yasokuwa na maana? Leo tungekuwa twautumia katika kutafuta tamu ya imani. Angalia wakati ulivyokuwa muhimu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la amruka, na apa kwa wakati wao, innahum la fi sakratihim ya'mahun, bado wako kwenye ulevi wao, wametoshea, hawajui wafanye nini. Shahid ni kuonesha namna gani, na angalia Mwenyezi Mungu baada ya hapa tutaelezea insha Allah Taala ni namna gani alielezea umuhimu wa wakati, ili wakati utumike katika jambo gani? Kutafuta ladha ya imani. Insha Allah Taala leo tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna masala tungeomba mtu mwenye kuuliza aulize.